Nikaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heaven Embassy. Na leo Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza, na leo tuna topic. Topic ya leo nasema hivi kwamba vitu vitano tu vinavyoweza kukufanya tajiri mkubwa, bilionea mkubwa, trilionea mkubwa, lakini kufanya mambo makubwa. Je, unahitaji au una kiu ya kuwa milionea, kuwa bilionea? Ni mambo makubwa ambayo unaweza kuyafanya. Jack Ma alifanya, lakini pia Warren Buffett alifanya na mabilionea wengine wengi. Na wewe pia unaweza ufanye na upate matokeo. Kumbuka huwa tunajifunza kwa watu waliofanikiwa, na ili tuweze kufanya mambo makubwa lazima tujifunze kwa watu waliofanikiwa, walifanikiwa vipi, na watu waliofeli ni nini kiliwafanya wafeli, ili tukiepuke. Unapojifunza kupitia mafunzo hayo utafanya mambo makubwa. Na mimi leo nataka nikufundishe mambo ya msingi haya matano ukiyafanya, mimi nakupa uhakika kuwa mtajiri mkubwa, kufanya mambo makubwa hapa duniani inawezekana. Kitu cha kwanza, jitahidi kila unapoamka, anza kwa maombi. Mwambie Mungu, leo ni siku njema, siku ya pekee, siku ambayo umeiandaa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba mapenzi yako yatimie, naomba ufalme wako uje hapa duniani. Uniongoze, unipe ufahamu, unipe uelewa wa kukujua. Mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu akurehemu, samehe watu waliokosea, ili usiwe na kikwazo chochote ambacho kinaweza kikuzuie usipige hatua na kupata matokeo. Lakini kitu cha pili, tumia kile ulicho nacho. Anza kwa kufanya kitu kile ulicho nacho kiwe ni msaada kwako. Lakini kutumia kile ulicho nacho, kitumie ili kuwasaidia watu wengine. Wengi watu tunaangalia maslahi zaidi kuliko kujenga ufahamu na usaidizi kwa watu wengine. Watu uliowasaidia ndo watakao kupa fedha. Watu uliowatatulia matatizo ndo wataweza kukuthamini na kukufanya ufanikiwe zaidi. Kwa hiyo ukianza kutumia kile ulicho nacho, utaanza kupata matokeo makubwa. Ndio maana tunaona Yesu mwenyewe anawaambia watu kwenye kitabu cha Mathayo, akwambiaje kwamba atakayekuwa mwaminifu kwa kitu kidogo, Mungu atamwamini naye atampa kitu kikubwa. Na atakayeweza kuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine ataweza kuaminiwa naye apate ya kwake. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi. Lakini pia hapo hapo tumia kile ulichonacho kutatua matatizo. Lazima tujue matatizo ya watu, tunapoyakabili kwa ujasiri tukayatatua, ndipo tutapata fedha. Lakini kitu cha tatu, lazima uwe tayari kufanya kile unachokipenda kutoka moyoni. Kile unachokipenda kutoka moyoni. Ni wenda unakiogopa, ni wenda unahofia nitakianzaje. Kwa hiyo umepoteza muda mwingi kwa kufanya mambo mengine, lakini unaogopa kufanya kile unachokipenda toka moyoni kwa sababu either ni kigumu, unakiona kama ni kigumu, unakiona kama hakiwezekani, unakiona ni kama hakitofanikiwa kirahisi kwa sababu kinahitaji process ndefu. Lakini unapopoteza muda kwa kufanya kitu ambacho haukipendi, unachelewa kuanza kile kitu unachokipenda. Na utakapoanza mapema kile kitu unachokipenda, utaweza kufanikiwa kirahisi. Lazima kumbuka, hakuna mwanzo mkubwa. Ukiona umeanza kwa makubwa mwanzo, unajua utaishia pabaya, kwa sababu siku ukipata changamoto hutokuwa na namna ya uvumilivu na namna ya kujua misingi ya mwanzo mdogo. Mwanzo mdogo, mwanzo usio na matokeo, mwanzo ambao unaona kama future haionekani, ndio mwanzo ambao kila mwanadamu atakayekuwa mtu mkuu lazima apitie huo. Huo ni mwanzo wa kutengeneza msingi wa uvumilivu, mwanzo wa kutengeneza msingi wa kumwamini Mungu zaidi, mwanzo wa kutokuwa na pressure. Kwa sababu unapoanza kwa vikubwa, ina maana hutoweza kujua vidogo unaweza kuvizalisha vipi ili viwe vitu vikubwa. Na ni kupitia udogo na mwendelezo wa hatua kwa hatua ndio utazidi kujenga msingi zaidi. Lakini ukianza kwa vikubwa, siku ukiona kama mambo hayaendi, itakuwa ni rahisi kukata tamaa, kuona kama Mungu amekuacha, kuona kama haiwezekani. Kwa hiyo haya yanayokufundisha anza kuyazingatia na utaona matokeo. Lakini njia ya nne, tafuta njia bora zaidi Ya kufanya kitu kipya bila kukata tamaa. Kumbuka, njia ni solution ya maisha yako. Wengi leo wanafanya vitu, lakini ili upate matokeo lazima ufanye kitu kwa tofauti. Tafuta njia mpya. Mnaweza nyote mwe wafanya biashara wa nguo, lakini wewe umeongeza ubora gani? Unaweza uwe ni mfundishaji, labda ni mhubiri, wengi mmefungua makanisa, lakini wewe una utofauti gani katika injili yako? Ubunifu wako unaoweka kwenye kile unachokifanya ndo kitu kitakacholeta utofauti wako na watu kukuona, ndo soko kubwa la mambo wanayoyahitaji. Kumbuka hapa duniani ulimwengu wa mashindano. Hata kama usishindane, lakini jua mtu ataamua kununua kwako ameshafanya utafiti na kuona wewe una kitu bora na cha tofauti. Unaweza kufanya kitu kile kile lakini kwa kuongeza ubora, lakini pia unaweza kufanya kitu cha tofauti kabisa na watu wengine. Kwa hiyo maisha yako ya utofauti yanaweza kuvuta mamilioni ya watu kukujua, kukupenda, lakini pia hekima ya Mungu itaweza kuwavuta na kuvuta roho za watu wengi kuja kwako. Tafuta hekima ya Mungu, lakini tafuta hiyo hekima ikusaidie kuwa na njia ya tofauti ya kufanya mambo, na ufanye bila kukata tamaa, bila kuchoka, bila kujali kwa nini labda nasonga mbele taratibu. Kwa hiyo ukubali kujua kwamba kuna kipindi ambacho kitakuwa ni cha ukimya, kuna kipindi ambacho utaona ni kama unafanya lakini hakuna matokeo. Kuna kipindi ambacho haukubariki, kuna kipindi ambacho utapuuzwa, kuna kipindi ambacho kila unachokifanya muda mwingine kinapata changamoto. Lakini hicho ni kipindi cha muda, hususan kwa watu wasiozimia siku ya tabu, yaani wenye nguvu ya uvumilivu na kutokata tamaa. Lakini cha mwisho, usiamue hata siku moja, usiamue hata siku moja kuamua kukurupuka kwa kukanseli ule mpango mkubwa, maono makubwa, eti kwa sababu kuna changamoto zimetokea. Ubunifu wako, kutochoka kwako, kuongeza jitihada zaidi, lakini pia kutokubali kushindwa ndio kitu kitakachoweza kusaidia. Kumbuka, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Soma Waebrania 11:1. Kwa hiyo lazima ujifunze kutokata tamaa kwa kile ulichokianzisha, hata kama hauoni matunda, hata kama hauoni matokeo, hata kama unaona ni kama kinaenda kufeli. Lakini lazima ujue mwanzo unaweza uwe hivyo, ili kusudi muda mwingine adui shetani akukatisha tamaa. Muda mwingine mawazo yako yaone kama haiwezekani ukate tamaa, lakini wengi waliofanikiwa walijaribu zaidi ya mara moja bila kuchoka, bila kukata tamaa. Unachotakiwa ni kujua kwamba je, hichi ni kitu ambacho kitaweza kunisimamia mpaka mwisho wa maisha yangu? Kama haujapata kitu ambacho uko tayari kufa kwa ajili ya hicho kitu, ina maana hujagundua kusudi na wito wa Mungu kwenye maisha yako. Kumbuka, unaweza kufundishwa mengi, kufafanuliwa mengi, lakini pia kuongozwa katika misingi ambayo ni mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Usiache kututafuta kwa ushauri, lakini pia namba yetu iko pale, lakini unaweza ufike madhabahuni mwa Bwana ili uzidi kufundishwa, kuelekezwa, lakini pia kuombewa ili mambo yako yasije yakarudi nyuma. Maisha ya mwanadamu anayeamini yote yanawezekana. Maisha ya mwanadamu anayemwamini Mungu, anayejua Mungu, kwa Mungu yote yanawezekana, lakini kwa Yesu utang'ara tu. Nitakufundisha, nitakuelekeza, nitakuongoza, na Mungu amenipa neema ya kuweza kukuongoza. Nakupenda sana. God bless you, be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.